Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqalah wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wa thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Leo ni yaumul Jumua, ni kawaida yetu kufanya dua za majmuu, nazo hufanyika kwa wiki mara tatu. Ni yaumul Jumaa kama ya leo, lakini pia siku ya Jumamosi ya kesho na siku ya Jumapili kama ya kesho kutwa. Kwa wiki mara tatu tunafanya dua za majmuu. Hizi dua za pamoja zina nguvu kuliko dua ya mtu mmoja, kwa sababu huwezi kujua ni kinywa cha nani kilichoitikia amin, ikawa ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujibu dua. Kwa hiyo dua za wengi, dua za majmuu zina nguvu sana kuliko dua ya mtu peke yake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha safara ahadukum falyuwaddi' ikhwanahu almuslimin, anapotaka kusafiri mmoja wenu basi awaage ndugu zake Waislamu. Kuwaaga kunakokusudiwa hapa ni kuwaaga kwa kuwaomba wamuombee dua, ndio kinachokusudiwa hapa. Mtume akamalizia akasema, fa inna Allaha ja'ilu fi du'aihim baraka, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujaalia katika dua yao baraka. Kwa nini Mwenyezi Mungu anajaalia baraka katika dua yao? Kwa sababu kwanza wapo wengi, halafu wanamuombea. Kwa hiyo dua ya watu wengi Mwenyezi Mungu hujaalia baraka, na baraka ikishaingia kwenye dua, basi dua hiyo haikosi kujibiwa. Sasa hizi dua za Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, ikiwa mtu anajua uzito wake, sio dua za kukosa, na ni dua ambazo zimewasaidia wengi. Kuna baadhi ya watu mimi huwa wananijia, shekhe, mi toka nimeanza kuja kituoni sijawahi kujiandikisha private. Dua zangu mimi ni hizi hizi dua za majmuu, lakini shekhe, mahala ziliponifikisha ni siri yangu mimi mwenyewe.
zimenifikisha mahala pakubwa sana. Kwa hiyo ni dua ambazo zina msaada mkubwa sana. Sasa Sheikh, unaharibu kitu gani kati ilikuwa ina vizuri Sheikh? Kwa hiyo ni dua ambazo zina msaada mkubwa sana, na watu huwa wanashukuru sana kwa dua hizi za majmuu tu. Kwa hiyo kila mmoja afanye bidii kuhudhuria katika dua kama hizi, pamoja na kwamba tunazo dua kubwa ambazo huwa tunafanya kwa kila mwezi mara moja, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Juzi hapa tulikuwa tuna dua kubwa, na dua hiyo tumeifanya ndani ya mwezi huu wa Shaaban, lakini tunakwenda kufanya dua kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tarehe 22 itakuwa ni Ramadhani ya tatu au Ramadhani ya nne. Tunaenda kufanya dua kubwa sana, na dua zinazofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani majibu yake huwa ni ya haraka. Mwenyezi Mungu anaweza akakucheleweshea kukujibu ili akupime subra yako, lakini ukiomba dua ndani ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu haweki mtihani huo wa kukutazama subra yako. Majibu yake huwa ni ya haraka mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fi shahri ramadhana ad-du'a mustajaba was-sadaqatu maqbula. Ndani ya mwezi wa Ramadhani dua hujibiwa sana na sadaka hukubaliwa kwa wingi. Yaani kama kuna mambo ya kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kujikwamua kutoka kwenye mashakili na kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, omba sana dua, toa sana sadaka. Hivyo basi tarehe 22 tunakwenda kuifanya ile dua Jibril, dua ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundishwa na Jibril. Ni wakati gani? Mtume anasema kuntu usalli khalfa almaqami, siku moja mimi nilikuwa nikiswali nyuma ya makamu Ibrahima kule Maka kule. Falamma faragtu istaghfartu Allah azza wa jalla li ummati, nilipomaliza kuswali sikunyanyuka tu na kuondoka, nikawa nawaombea msamaha umati wangu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wakati mtume yuwafanya kitendo cha kuomba msamaha, pale pale Jibrilu alayhi salamu akashuka akamwambia, ya Muhammadun araka harisan ala ummatika, ewe Muhammad, nakuona unapupa juu ya umati wako, unawahurumia sana umati wako, unapupa ya kuwaokoa umati wako. Wallahu ta'ala rahimun biibadihi, lakini nakwambia Mwenyezi Mungu mtukufu ana huruma sana kwa waja wake. Sasa mtume alipotajiwa huruma ya Allah na Jibril, pale pale akamwambia Jibril, ya akhi anta habibi wa habiba ummati, ewe ndugu yangu, wewe ni kipenzi changu na ni kipenzi cha umati wangu. Alimni duaa, na kuomba unifundishe dua. Takunu ummati yadhkuruni min ba'di, dua ambayo mimi nikifa umati wangu watakuwa wananikumbuka kupitia dua hiyo. Mtume anamuomba Jibril alayhi salam. Jibril kabla ya kumfundisha akamwambia, ya Muhammadun usika an ta'mura ummataka, ewe Muhammad, na kuhusia uamrishe umati wako ayasumu thalathata ayyamil bith, wawe wanafunga masiku matatu meupe, min kulli shahrin, katika kila mwezi wafunge athalitha ashara, mwezi 13, warabia ashara, na mwezi 14, walkhamisa ashara, na mwezi 15. Ni tarehe ambazo mbara mwezi inakuwa juu, Hayo yanaitwa ayyamul bidh, masiku meupe hayo. Kwa hiyo kumbe dua Jibrili inatanguliwa na saumu. Ndio maana anamwambia kabla ya kuomba dua na kuhusia kwanza na kuhusia uamrishe umati wako wafunge haya masiku matatu. Wa anta amura ummataka an tad'u bihadha du'a sharif. Na wakishafunga na kuhusia uamrishe umati wako waombe dua hii. Sasa kama sisi tunaisoma dua Ramadhani ya tatu au Ramadhani ya nne, tutakuwa tumetanguliwa na saumu ya siku mbili au na saumu ya siku tatu. Yale masharti aliyoweka Jibrili kwa mtume namna ya kusomwa dua hii tutakuwa tumeyatimiza. Na wale ambao watakuwa hawakufunga, labda huenda we sio Muislamu, au labda siku hiyo huna udhu, au una dharura za maradhi, wewe ukiomba ukitiania hapa, mwisho wa nia yako lazima useme Mwenyezi Mungu nakuomba bihaqi saimin, kwa haki ya waliofunga, yani kwa baraka ya saumu ya wafungaji, na wewe dua yako inafanya nini? Inakwenda kujibiwa. Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiwa na Jibrili maneno haya, ndipo pale Jibril akamfundisha hii dua tunayokwenda kuisoma tarehe 22. Toka siku hiyo ikaitwa dua Jibril. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka, bado ikawa yuwataka kufahamu uzito wa dua hii, ubora wa dua hii, thawabu za dua hii. Ndio akamwambia, ya Jibril, uridu an tadullani thawaba hadha dua, nataka unijulishe uzito wa thawabu za dua hii. Jibril akamwambia Mtume, ya Muhammadun laqad sa'altani an shay'in la aqdiru ala wasfihi. E Muhammad, umeniuliza kunako jambo zito ambalo mimi siwezi kulitolea wasifu. Wala ya'lamu qadrahu illa Allah, na hakuna anayejua kiwango chake isipokuwa Allah. Ya Muhammadun, ewe Muhammad, law sarat ashjaru dunya aqlaman, lau hii miti ya duniani yote ingekuwa ni kalamu za kuandika ubora wa dua hii na thawabu za dua hii, walbiharu midada, na mabahari yote lau yangegeuzwa yakawa wino wa kuandikia, wal khalaiqu kutaba, na viumbe wote wakawa ndio waandishi, lam yaqdiru ala thawabi qari hadha dua, wasingeweza kuandika ubora na thawabu za mwenye kuisoma dua hii au mwenye kusomewa dua hii. Ndio pale Jibril akamwambia, fahadha du'a la yuqra'u ala abdin, dua hii hasomewi mtumwa anayemilikiwa, illa a'taqahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atamwacha huru. Hasomewi mtumwa mwenye kumilikiwa, Allah atamwacha huru. Wala yuqra'u ala maghmumi, wala mwenye dhiki hasomewi dua hii, illa faraja Allahu hammahu wa ghammahu, Mungu atamfariji dhiki yake na shida yake. Wala maridan, wala hasomewi mgonjwa, illa shafahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamponya. Wala hasomewi mwenye njaa, Allah atamlisha, Allah atamnywesha. Na hasomewi mwenye haja yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkidhia haja yake. Hasomewi mtu ambaye amefanyiwa sihiri, Allah atabatilisha ule uchawi. Wala hasomewi aliyefungwa, Allah atamfungua. Dua hii ina mambo mengi sana. Tutaisoma tarehe 22 ya mwezi huu wa pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia. Tusemeni inshallah. Lakini tulisema tuna mafuta ambayo ni Welcome Ramadan, tutakuja kuyatoa bure, lakini kwa wale watakaowahi stika hapa. Stika zitatolewa hapa hapa, wala sio dukani. Mafuta yale yatatolewa bure. Kwa wale watakaochelewa watanunua. Kama kawaida kwenye dua kubwa lazima hakukosekani zawadi. Zawadi zipo, ni watu wajiandae tu, zawadi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuwafikia na kutuengaenga ili tuweze kuyadiriki mazuri yanayotendeka katika kituo hiki. Tusemeni amen. Sasa tutaingia kwenye dua.
Allahu wali tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutie nia tuingie.